Moja miongoni mwa visa muhimu kabisa ambavyo vinaonyesha rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba atakaye kuwa mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamwongoza njia. Alikuwepo mlevi mmoja ambaye amejulikanwa na watu kwamba ni mlevi, yani kila ukimfikiria amelewa, ukimwona amelewa. Hali hii ilimpitia muda mrefu sana akiwa anajulikana na watu kwamba ni mlevi ambaye amebobea katika swala la ulevi. Lakini ghafla watu walishtukizwa kwamba mtu huyu, ndugu zangu Waislamu, ameanza kuwa ni mtu wa msikitini, bali anasali sala tano. Wakaanza kujiuliza, jamani, imekuwaje fulani baada ya kuwa katika hali ile amekuwa hivi? Huenda labda ulevi wake ndio umempelekea kuja msikitini. Tumpime tuone muda kadha kama je, atathibitika, ataendelea katika imani yake katika swala au vipi? Kwa sababu walevi huwezi kuwajua, mara tu wamebadilika. Tumpime huyu mtu, je, ni mkweli katika hili au vipi? Na subhanallah, akaonekana kwamba amethibitika, ameanza kuwa msafi, nuru imeanza kuonekana katika uso wake. Mmoja katika wasalii ambao wanasali naye katika msikiti akaona siku moja niende kwake nyumbani nikamuulize huyu mtu, mbona imekuwa hali yake imekuwa hivi? Na kweli akaenda huyo hadi nyumbani, akakaribishwa vizuri kabisa, nyumba imekuwa alhamdulillah bardan wa salaman, hakuna harufu ya pombe, bali inanukia vizuri wa alhamdulillah, mambo yamebadilika sana, yani kama wanavyosema imekuwa hali ila hali nyingine tofauti kabisa. Akamuuliza katika maswali yake, akhi, kusema kweli sisi na wasaliji wa msikiti tunashangazwa na hali yako, ulikuwa namna gani na umekuwa hivi? Hebu tupe mawaidha tupate kuzingatia kisa chako ilikuwaje? Akasema, mimi katika hali ya ulevu wote msinione hivi, nilikuwa na karahishwa na hali nilionakuwa siipendi katika nafsi yangu, siitaki iwe ni hali endelevu. Na nilikuwa namuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua usiku na mchana, Rabbi, kilichokuwa baina yangu mimi na wewe, kilichonitenga baina yangu mimi na wewe ni ukuta wa ulevi. Na Rabbi, mimi nimejaribu sana kuubomoa ukuta huu lakini nimeshindwa. Najaribu kuubomoa nashindwa, kila nikijaribu nashindwa. Ya Rabbi, nakuomba kwa fadhila zako na utukufu wako na nguvu zako, basi nibomolee. Nilipomwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua kama hii, basi nikaona kwamba moja kwa moja kwanza naanza kuchukia ulevi, naanza kuacha, sitaki vikao vya ulevi, sitaki marafiki wa ulevi, bali naanza kuwa muqbil ghaira mudbir, nakabilia taa kuliko ninavyokabilia maovu na ulevi. Na kweli alhamdulillah, nikaanza kusali kidogo nyumbani siku chache, lakini nikaona kwamba hata hii sala nyumbani hainifai. Ndio mkaniona msikitini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenibomolea ukuta wa baina yangu mimi na yeye, nao ni ukuta wa ulevi. Sasa wewe mpendwa mtazamaji, ukiwa una dhambi fulani ambalo unataka kuliacha, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala abomoe ukuta wa zinaa, kama ni zinaa, ukuta wa